Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Namna gani ambavyo timu ya taifa ya South Africa ilimwamini kuwa miongoni mwa wachezaji wao kwa timu ya taifa. Lakini ukimwangalia leo Hussein Abel amecheza vizuri na hapakuonesha kwamba ametokea benchi. Utafikiri golikipa ambaye alikuwa na consistency ya mechi fitness, kumbe ni golikipa ambaye alikuwa anapata nafasi nyingi ya muda mrefu kucheza. Lakini leo ukimwangalia mchezaji kama Shomari Kapombe,
Dokta, kwanza. Dokta, usemi kwamba katika mashambuliaji hamna haja tena na Jonathan Sowah.
Brother, madam, ukizungumzia central clinical striker unamzungumzia ni Selemani Mwalimu Gomez.
Sowah.
Namzungumzia Selemani Mwalimu, mchezaji ambaye anakuhakikishia vitu vitano akiwa na box, akiwa ndani ya box. Kitu cha kwanza confidence alionayo. Mshambuliaji yote hatari lazima awe na confidence. Kitu cha pili maamuzi, right decision. Mshambuliaji yote hatari lazima awe na hiyo right decision. Kitu cha tatu nachokupa mimi ni quickness and sharp reaction, maamuzi ya haraka.
Sowah alikuwa hana yote hayo.
Na kitu kingine cha nne na kutuongezea cha mshambuliaji hatari duniani tunasema ni sanaa ya kufunga. Eneo alilosimama Neo Maema, Selemani Mwalimu before receiving the ball, mpira wa mwisho kupokea, maana yake ni eneo ambalo kama wewe ukipewa utaanza muhao kutetemeka na nini, lakini yeye aka build confidence, akajiamini, akaweza kufanya maamuzi sahihi, akampiga golikipa chenga, akachagua option ya kufunga wapi apeleke mpira. Wow, huyo ndio mshambuliaji bora ambaye sisi tunamzungumzia kwa sasa.
Tunazungumzia Sowah sio sahihi sahihi kwenu.
Tuwezi kusema sio sahihi, ni wachezaji wote wazuri ambao wamechaguliwa na Simba kuidumia Simba. Kila mmoja ana uzuri wake na ana umuhimu wake kulingana na aina ya mechi ambayo anacheza. Kwa hiyo nishukuru leo tumecheza vizuri kwenye maeneo mengi, isipokuwa Libasi hakuwa bora sana, mipira mingi amepoteza, ingawa first half pia mtu kama Neo Maema alipoteza mpira kama mitatu mpaka minne. Lakini eneo la kiungo cha katikati leo hatukuanza kiungo mkabaji pase. Alianza Alassane Maodo Kante ambao kimsingi ni holding midfielder kwenye eneo la central midfielder, akipea na Neo Maema ambaye ni kiungo hold. Kwa hiyo alivyoingia mwalimu alivyoamua kumuingiza mtu kama Daudi Semfuko, maana yake alikuwa ameenda kufanya alternation, kuhimilisha ile ya 4-2-3-1 ya uwepo wa muhimili wa katikati ambaye ni kiungo mkabaji pase ambaye aliingia Daudi Semfuko, na ndio maana ukaona Neo Maema akaanza ile relaxation football, akawa anacheza mpira wa kurelax kwa sababu yupo mwanaume mmoja anaitwa Daudi Semfuko kwenye eneo la midfield ya ukabaji, anamkabia maeneo mengi ya uwanja.
Dokta, move ya goli la kwanza ni kama ukiangalia zile pasi zilizopigwa pale. Unaona alizungumziaje kwanza ile move tukiangalia move ya.
Move ya goli la kwanza zilikuwa ni pasi sita before scoring a goal, fantastic goal. Ni bonge moja ya move ambao ulianzia kwenye eneo la kushoto, Anicet Oura alipo anticipate kwenye eneo la Franks, mpira ukaenda kwa Clatous Chama, akaona yale ni macho ya kiroho, ni macho ya kimalaika ambayo yanaona, inaupewa kuona mbali, unaelewa? Akachungulia katikati, akapeleka mpira ambako alipo Selemani Mwalimu. Manake ni kama alikuwa na vipimo fulani, miguu yake kama vile inalula. Selemani Mwalimu akareceive mpira kwenye maeneo ambayo kimsingi maforward wengi huwa wanapataga shida kwa sababu ni eneo la hatari, 14 zone, na akaamua kufanya right decision, tukaamua kupata goli la kuongoza. Kwa hiyo mimi nimpongeze Selemani Mwalimu, ni mmoja wa wachezaji bora ambao wanaonyesha ubora ambao wanao, na leo anatupa kitu kile ambacho tunakihitaji.
Una mechi ambayo inakuja ni ngumu zaidi ya Azam.
Of course
Unafahamu mchezo ambao ulipita mama ambapo ilikuwa shughuli kweli kweli. Kwa performance ya Simba na mechi kadhaa ambazo zimepita, unataka kutuambia nini?
mimi nikwambie kwa performance hii ambayo tumeonyesha chini ya Steven Barker kwa michezo hii mitatu ambayo tumepata ushindi, mimi nawaambia tu watu wa Azam wajiandae. Tunakwenda kumuuliza Azam au Florent Ibenge mechi yake ya mwisho kwa nini haitufunga? Unanielewa? Tunataka tukakate mzizi wa fitina na tuondoe kabisa huo mwiko wa kufungwa na Azam. Siku ya Jumapili niwaambie wana Simba, mashabiki na wanachama, wale pilao lao la nyama vizuri, washibe vizuri, saa 1 tukutane uwanja wa Chamazi kwenda kumfunga Azam. Mechi ambayo itakwenda kutupa direction ya msimamo utakuwaje, na tukipata alama tatu kwa Azam, maana yake tuna possibility ya sisi kuchukua ubingwa, kwa sababu ili uweze kuwa bingwa lazima hawa wakubwa uweze kuwafunga.
Ni kama unajiamini kabisa na una percent. Kwa nini unasema kufunga Azam?
Brother, IGP Mavara, mimi na mtu mmoja anaitwa Anicet Oura. Kwa wale wazee wenzangu kama na mimi, kuna mchezaji mmoja barani Ulaya alisumbua kwa Arjen Robben Babu. Unamkumbuka?
Alichezaga, alikuwa ni Mholanzi, Arjen Robben Babu. Alichezaga Bayern Munich, bonge moja player ambaye alikuwa kama vile mzee fulani amenyoa upara. Unamkumbuka miaka hiyo? Nyinyi watoto 2000 hamkumbuki Arjen Robben Babu, mchezaji ambaye alikuwa na uwezo mkubwa, alikuwa ni left footer huyo. Ndio namna ambavyo anacheza Anicet Oura. Ni bonge moja player, utafikiri haja anakuja, aende anakwenda, ndio anapita hivyo. Uwezo wake kumiliki.
Shuhudia mnyama Simba Dunyas anaondoka na ushindi wa magoli 2-3 hapa. Mnasemaje bana dakika 90?
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi haikuwa rahisi, mechi ilikuwa tafu. Tuna kumbukumbu ya msimu mwaka jana tuliwafunga magoli mawili wakarudisha magoli yote. Kwa hiyo mashabiki, wachezaji na viongozi walikuja hapa kwa attention kubwa sana. Lakini cha muhimu tuwashukuru mashabiki waliojitokeza kusupport timu yao. Na tuwaambie Simba nguvu moja, lazima wapate nguvu yao. Leo tumepata matokeo, lakini hii ilikuwa kama vile rabsha rabsha. Shughuli kamili itafanyika Chamazi Complex siku ya tarehe 5.
Kwani kuna watu inawakera?
Wanaumia kwa sababu hata leo kuna wengine walikuwa jukwani, walikuwa marefa wa mechi yetu. Sisi tumepata matokeo, tunachohitaji matokeo. Kama kuna mwingine anaumia, wataumia tarehe 5 Chamazi.
Shabani wameshinda leo.
Naam.
Wameshinda.
Naam.
Wameshinda kesi yao.
Hawajashinda kesi. TFF nyuma mwiko akipeleka kesi waga wanashinda. Ila tukienda kasi tunashinda sisi. Hata kesi ya Bernard Morrison TFF walishinda wao. Mwisho wa siku tulikuja kwenye sehemu sahihi tulishinda sisi. Hawezi kusema mtu kashinda kesi wakati kesi toka imeanza kusikilizwa aliyoshtakiwa hajawahi kwenda katika tukio. Kwa hiyo pale wamefanyika uhuni. Sisi tuwaambie tu mwanasheria wetu Hosea na viongozi wetu, kama kesi kunahitajika pesa, watuambie tuchange twende juu zaidi.
Kuchanga.
Tuko radhi kuchanga ili mpira uende katika mstari ulionyooka. Hatutaki mambo ya uni. Mwanasheria Hosea, respect sana. Uko sahihi, mpira wa Tanzania lazima unyooke. Kama TFF wametupilia mbali kesi ambayo mshtakiwa hajaja, basi tutaenda kasi na sheria inapatikana.
Bwana, leo mwalimu amefanya mabadiliko mapema zaidi kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wake muhimu wanapata muda wa kutosha wa kupumzika kuelekea siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Tunaona mnakwenda kuchukua uwanja pamoja na alama tatu muhimu dhidi ya Azam FC ambao jana wamemaliza Singida Black Stars na wamekiri, wamesema wamepaka mafuta. Anayestahili kupewa mafuta hayo si mwingine ni mnyama Simba Dunyas.
Unapozungumzia mpira wa Tanzania kwenye vilabu vinne lazima mtaje Azam. Azam timu yao ni bora, wamewekeza kila sehemu, wana mwalimu bora ya Florent Ibenge. Lakini Ibenge wakati Simba wanataka maamuzi, anajua sisi tunachohitaji nini. Mechi ya tarehe 5 ni mechi ya Simba kutoa maamuzi. Kwa hiyo mimi nadhani niwaambie wana Azam, wamesema wamepaka nini? Wamepaka nini?
Wamepaka mafuta.
Basi mafuta waliopaka madogo, sio wametoka Singida, watajimwagia mafuta alizeti na sisi tutalainisha inshallah.
Wamezoea kutereza Shabani.
Nani?
Azam FC.
Wao si wamenunua mafuta alizeti, wakifika Chamazi wajimwagie, sisi tutateleza. Leo Libasa Gay hajafanya kazi yake. Leo alikuwa na relax. Kazi kamili Libasa Gay ataifanya Chamazi Complex. Hilo seti ya ula ataifanya. Unaona leo Elie Mpanzu alicheza. Basi shughuli iko uwanja wa Chamazi Complex.
Inasemekana anadai fedha zake ili mpango.
Nani?
Kuna fedha hajalipwa.
Hizo fitina sisi tushamaliza, hatudaiwi. Klabu yetu ni klabu ya watu wanaojielewa sana. Ndio maana tokea tumeanza hatujawahi kushtakiwa na mchezaji anatudai. Elie Mpanzu Kibisawala, Kipolo, Eno Liomba, Kipolo, tutakutana Chamazi Complex.
No Yusuf Kagoma, no problem, Simba anapata matokeo. Hii pengine inatoa tafsiri namna gani hasa? Kuna baadhi ya silaha zake mwalimu hajataka kuzionyesha hadharani hii leo.
Unazungumzia Yusufu Kagoma wakati kuna Nabi Kamara hujamuona kabisa. Unazungumzia Yusufu Kagoma wakati pale chini umemwona leo kacheza mtoto nani kutoka Coast. Yes, Abdalla Semfuko na pale kazima vizuri. Simba tuna wachezaji wengi. Ndio maana sisi ndio klabu yenye wachezaji majeruhi wengi kuliko klabu yoyote. Ushasikia mtapiga kelele? Hatupigi kelele kwa sababu tuna wachezaji bora. Leo tuna mabeki wote wategemezi, Abdulrazak Hamza, Wilson Nangu pamoja na nani, wote majeruhi. Lakini mbona Simba wanalalamika? Simba ina kikosi ambacho kina wachezaji wengi. Kwa hiyo lazima sisi tuwaambie kabisa tunaenda Chamazi, tunaenda kupata pointi 3. Hatuhitaji maneno mengine yoyote. Tuwaambie Azam wajiandae, wajiandae kwa kutoka kipigo kutoka kwa Simba.
Ni kipigo
Shabani, movie ya goli la kwanza umeliona?
Yes.
Movie ile namna ambavyo hadi Selemani Mwalimu anafunga goli.
Mimi nikiwa mpirani napenda sana ngoma. Goli likiingia mimi nashangilia. Si umeona hiyo? Inawauma, inawakera, inawauma mama, inawakera, oh, inawauma mama, inawakera. Unajua nyimbo hiyo anaimbiwa nani? Nyimbo hiyo anaimbiwa nani? Utopolo. Nyimbo yao hiyo.
King Faida Faida Asmani. Nyimbo hiyo inawauma mama, inawakera. Leo walijua tutapata sare na tuambie vipolo vimewekwa karibu. Hiki kipolo Kipolo cha leo tulikuwa hatujacheza na Coast mechi hata moja. Leo hiki kipolo cha mechi ya Coast hatulikuwa hatujacheza nao. Kwa hiyo vipolo tunakula, tunakunywa na maji ya baridi yaliyoganda.
Tunawaambia nini Azam FC sasa?
Mashabiki wa Simba tukutane Chamazi Complex. Kama tulivyokuja leo, uwanja wa Chamazi ni kichochoro. Tukate tiketi twende mapema tukasupport timu yetu. Mashabiki ni mchezaji wa 12. Tukate tiketi mapema. Kiwanja chao kichochoro sana. Tukate tiketi tukutane Chamazi Complex.